Promover TV, a home of testimonies.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Leo tunakuletea ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Apostle Abraham Yakubu kutoka nchini Nigeria. Ushuhuda unaoeleza kuhusu kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Apostle Abraham Yakubu alipata ajali ya barabarani na kufa baada ya kufikishwa hospitalini. Na huo ukawa mwanzo wa safari yake ya mbinguni na kuzimu, ambapo alishuhudia maono mbalimbali ikiwemo kumbi 23 za hukumu baada ya kifo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, ulishawahi kuona ushuhuda wake tulipopata nafasi ya kuzungumza naye tulipokuwa nchini Kenya. Na kwenye ushuhuda wake ulikuwa na sehemu tatu. Alitueleza kuhusiana na ziara yake ya kuzimu na mbinguni. Lakini ushuhuda huo haukufika mwisho kueleza jinsi gani alivyofika huko na kurejea katika mwili wake. Lakini leo utafahamu kwa undani jinsi alivyorejea duniani pamoja na mambo mengi ambayo hakuyaeleza katika ushuhuda uliopita. Karibu sana ili ufahamu kwa undani kuhusiana na ushuhuda huu mzito ambao ni mwendelezo wa sehemu ya 4 na ya 5 na kuendelea kwa wale waliotazama sehemu zilizopita. Mimi ambaye nitasimulia ushuhuda huu, jina langu ni Eric Audax. Ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi na simulizi nyingi kama hizi, usiache kutembelea chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER TV.
Sasa tuendelee na sehemu inayofuata. Alikuwepo pia huyo mwanamke ambaye mume wake alikuwa na tabia mbaya, kusema ukweli. Alikuwa na roho mbaya na alimnyanyasa sana mke wake. Mbinguni hakuna kujitetea eti uanze kusema nilifanya hivi kwa sababu, niliiba kwa sababu. Sahau kabisa hizo sababu zako. Hakuna kujitetea mbinguni. Siku hiyo huyo mama alikwenda kumuomba mume wake hela ya kuandaa chakula cha jioni. Mume wake akampa naira 250. Yule mama akamwambia, hizi hela haziwezi kutosha kwa idadi ya watoto tulionao. Yule baba akamwambia sina hela, akaondoka. Yule mama akakusanya nguo za mume wake ili azifue. Kabla ya kufua, akapekua pekua mifuko ya shati na suruali, akakuta naira 7,050. Tulikuwa tukiangalia tukio hili kwenye skrini. Yule mama akazichukua zile hela na kwenda kununulia mahitaji ya mle ndani. Hakutumia hata senti moja kwa ajili ya matumizi yake binafsi, hata kununulia leso. Yule mwanamke akamwangalia malaika na kumwambia, sikutumia hizo fedha kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Malaika akamwambia, najua kwa kuwa hukutumia kwa matumizi yako binafsi, lakini je, ulimweleza mume wako? Yule mama akasema, hapana, sikumweleza. Ningemwambia angenipiga sana. Malaika akamwambia, bora ungemwambia akakupiga, ingekuwa nafuu zaidi kuliko unavyokwenda sasa. Yule mama akaanza kulia na mara sauti ya hukumu ikasikika, ondoka! Upepo ukaja ukamzoa yule mama juu juu na kumtupa nje kule Jehanamu. Unaweza kuwaza moyoni mwako kwamba hukumu hii ni ngumu mno. Nilimuuliza Mungu pia niliporudi duniani, Nilikuwa na tafakari juu ya kumbi 23 za hukumu ya Mungu. Nikamuuliza Bwana, Bwana, najua mbinguni ni mahali pazuri sana, pasipokuwa na mfano, lakini ule upekuzi uliofanywa katika kumbi za mahakama ni mgumu sana. Bwana akanijibu, ndivyo ninyi mnavyotenda huko duniani, hakuna tofauti. Akaniambia, nenda ukanunue simu yako dukani. Nikaenda kununua. Akaniambia, weka neno la siri. Nikaweka. Akaniambia, ingiza sasa hizo namba za neno la siri, na katika namba moja kosea, weka namba nyingine. Nikafanya hivyo, simu haikufunguka. Akaniambia tena, ingiza upya hilo neno la siri bila kukosea. Nikaingiza na simu ikafunguka. Ndivyo ilivyokuwa mbinguni. Dhambi yoyote ni neno la siri lisilo sahihi. Ukiwa huna dhambi, hili ndiyo neno la siri lililo sahihi. Ngoja niwashirikishe tukio moja lililonitokea tena nikiwa nimerudi kutoka mbinguni. Nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano wa Injili Lagos pamoja na wachungaji wengine wawili. Mmoja alikuwa na leso na mwingine alikuwa hana. Basi tukaamua tupite sehemu tununue leso. Tulipofika kwa mama mmoja muuza leso, nikanunua leso mbili. Nilimlipa yule mama naira 100. Kumbe bila kujua nilikuwa nimechukua leso tatu na wala si mbili. Mungu ni shahidi yangu. Wakati tunaziangalia angalia, niliweka moja mfukoni. Tulipofika mkutanoni, nilisimama miambarini ili nianze kuhubiri. Mara nikasikia sauti ya Bwana ikisema, Ibrahim, ukifa sasa hivi utaenda Jehanamu moja kwa moja. Nikashtuka, ha, nimefanya nini tena Bwana? Akaniambia, umenunua leso ngapi kwa yule mama? Nikasema nimenunua leso mbili na nimemlipa naira 100. Akaniambia, ingiza mkono wako mfukoni. Nilipoingiza mkono wangu mfukoni nikakuta kuna leso mpya. Nikamwambia, Bwana, wala sikujua kabisa. Mungu akaniambia, najua kuwa hukujua, ndiyo maana nimekukumbusha, nenda uirudishe hiyo leso kwa mwenye nayo, kwa sababu ukifa muda huu nitasahau kila kitu ambacho ulishanifanyia. Nikajibu haraka haraka, nitaenda kurudisha Bwana. Akanambia, siyo kurudisha tu peke yake, pamoja na kuwaambia watu wote walioko kwenye mkutano huu kwamba wewe ni mwizi. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu akiamua kukurekebisha au kukukemea, mshukuru sana kwa huruma yake. Wapo watu wengi sana wamekufa katika dhambi ambazo hawakujua kwamba wamezitenda, mpaka walipojikuta wanaingia katika kumbi za hukumu ya Mungu, ndipo dhambi zao zilipoonekana. Ni afadhali Mungu akukemee ukiwa hapa duniani, upate nafasi ya kurekebisha makosa yako kabla haujafa. Jifunze kutoka kwenye makosa yangu. Mungu aliniambia, rudisha hiyo leso sasa. Mimi niliirudisha kesho yake. Je, kama ingetokea nimekufa siku hiyo, ningemlaumu nani? Namshukuru Mungu kwa huruma yake. Baada ya mkutano nilikwenda na kuirudisha ile leso. Yule mama alishangaa akaniambia, ulinunua leso mbili na ulinilipa. Nikamwambia, hapana, nilichukua leso tatu na nikalipa leso mbili. Hii hapa hela ya leso ya tatu. Yule mama akasema, he, Mungu mkubwa, kumbe bado kuna watu waaminifu hapa duniani. Mungu akubariki. Nilipogeuka ili niondoke, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, ukifa sasa unaingia mbinguni. Ndugu yangu, kama kuna madai yoyote unadaiwa, yalipe sasa, wakati ungali na muda wa kutosha kuyalipa. Usiseme nitalipa wiki ijayo au kesho. Nani aliyekuambia kuwa kesho utaiona? Huwezi kujua mipango ya Mungu juu ya muda, tarehe na nyakati. Madai yote yanayokubalika yatengeneze sasa. Kitabu cha Ezekieli ile sura ya 33 mstari wa 14 Katika Biblia inasema, tena niwaambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akighairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi, hata kufa. Katika dhambi zake zote alizozitenda hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Na katika kitabu cha Waamuzi ile sura 17 mstari wa 2 inasema, naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa, ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, mimi niliyezitwaa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Kabla ya kupata ile ajali iliyoniua, sijui nilipatwa na nini. Nilianza kwenda kwa watu waliokuwa wakinidai na kulipa madeni yangu yote. Kiukweli sijui namna ilivyotokea, lakini ni rehema za Mungu juu yangu. Ninakuombea wewe kwamba Mungu akuhurumie. Basi ilipofika zamu yangu, malaika aliniangalia usoni akatabasamu na kucheka, kisha kwa sauti akiniambia, endelea. Nilipotoka katika ukumbi huu wa madai, niliingia kwenye ukumbi mwingine wa hukumu ya Mungu ulioitwa ukumbi wa msamaha. Katika ukumbi huu, hukumu inapomfikia mtu yeyote, anasogezwa mbele ya malaika kama ilivyokuwa katika kumbi nyingine. Malaika atapekua dhambi kutoka kichwani hadi miguuni. Kama kuna mtu yeyote aliyewahi kukukosea na hukumsamehe mpaka unakufa, basi dhambi zote zitaonekana katika skrini, na maanisha dhambi zote. Ndugu zangu, kama unataka kuingia mbinguni, unatakiwa kuangalia na kukumbuka kila mtu aliyekukosea maishani mwako na kumsamehe. Haijalishi amekukosea katika ukubwa gani au kwa kiasi gani, amekukosea uaminifu namna gani. Kama unataka kuingia mbinguni, unatakiwa kumsamehe mtu huyo. Kitabu cha Luka ile sura ya 23 mstari wa 34 katika Biblia unasema, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Waweza kufuatisha sala hii pamoja nami. Mtu yeyote ambaye amenikosea, ninamsamehe. Ninamsamehe mume wangu aliyenikosea. Ninamsamehe mke wangu aliyenikosea. Ninamsamehe kaka yangu, jirani yangu, mtoto wangu, mama mkwe wangu, mawifi, kila mtu ninayemkumbuka na niliyemsahau ninamsamehe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka kumtaja mtu unayemsamehe kwa jina lake unapofanya maombi haya. Unaweza kusali kama nilivyofanya mimi katika basi kabla ya kupata ajali. Omba kwa moyo wako wote. Kwa hiyo basi, kutokana na rehema niliyokuwa nimeipata kwa Bwana, kila ninapofika katika ukumbi wa hukumu ya Mungu, malaika ananiruhusu kuendelea na safari yangu, kwa sababu nilikuwa nimeshapata msamaha kamili kabla ya kufa. Unahitaji kuomba sana leo, kwa sababu hujui siku wala saa utakayokufa. Nikaingia katika ukumbi wa hukumu wa maneno ya porojo na upuuzi. Hukumu ya Mungu katika ukumbi huu ni juu ya maneno yote ya kijinga jinga, maneno ya kipumbavu, porojo zisizo na maana. Kifupi ni maneno yote yasiyompa Mungu utukufu. Watu wanaopenda kukaa kijiweni na kuongea utani, wenye maneno makali ya matusi. Watu wanaopenda kutukana katika mitandao ya kijamii, hukumu yao ipo katika ukumbi huu wa mahakama. Katika ukumbi huu, hukumu inapomfikia mtu na kuitwa mbele ya malaika wa hukumu, utasimama kati ya nguzo nne za pembe tatu, na ghafla maneno yote ya upuuzi, matusi, porojo, kashfa yataanza kutoka kinywani mwako.
Utatamani kunyamaza, lakini mdomo wako hautaweza kunyamaza. Maneno yataendelea kumiminika kutoka mdomoni mwako. Utaongea maneno yote uliyoongea kabla ya kufa. Baada ya hapo utasema wewe mwenyewe, haya ndiyo maneno ya kipuuzi, kashfa, matusi na porojo ambayo nimekuwa nikiyasema tangu utotoni mpaka siku hii nilipokufa. Baada ya kusema maneno hayo, utaanza kutetemeka sana. Malaika wa mahali hapa hata kusemesha kitu. Maneno yote uliokuwa ukiyaongea yatakuwa yanaonekana katika screen, na iwapo yapo maneno ambayo uliyatubu kabla ya kufa, damu ya Yesu Kristo itakuja kuyafuta hayo maneno. Yale maneno ambayo hukuyaombea msamaha yatabaki kwenye screen. Kama ulitubu maneno yote na hukurudia baada ya kutubu, basi skrini itabaki nyeupe na utasikia sauti ikisema endelea. Kwa upande wangu, ilipofika zamu yangu, skrini ilikuwa nyeupe kabisa. Malaika aliniruhusu moja kwa moja na sauti ikasema endelea. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, kila neno baya ambalo limenitoka kinywani mwangu, ninaomba damu takatifu ya Yesu Kristo ilifute kwa jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 36 na 37 inasema katika Biblia, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 19 mstari wa 14 katika Biblia inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Ukumbi wa hukumu ya uwajibikaji. Mahali hapa kila tendo ovu ulilolifanya ukiwa duniani utatoa hesabu yake. Kitu kilichokuwa kikinishangaza ni kwamba hakuna mtu yeyote aliyekulazimisha kuongea. Utakuwa unaongea maneno bila kulazimishwa na mtu. Kama ulisema uongo kuhusiana na mchungaji wako, kama ulikuwa mchawi na ukaua watoto wengi kwa uchawi wako, ukaua vijana wa chuo kikuu, kama ulikuwa jambazi, kama ulikuwa mfitini, utasema kila kitu. Katika ukumbi huu kuna nguzo nne na kompyuta imewekwa karibu kabisa na hizo nguzo. Unavyokuwa unakiri, kompyuta itakuwa inaandika kila kitu. Ukimaliza kukiri, utasema wewe mwenyewe kwa kinywa chako, huu ndio uovu nilioutenda wakati nikiwa naishi hapa duniani, na baada ya kufanya uovu huu nilikufa. Ukimaliza kukiri uovu wako utaanza kutetemeka, na malaika ambaye wakati huo wote alikuwa ameinua kichwa chake akiangalia mbinguni ataiangalia kompyuta na karatasi ya maneno yako uliyokiri itatoka. Ataiangalia hiyo karatasi na karatasi itajibandika katika nguzo, na kisha yeye atarudisha kichwa chake na kuangalia juu mbinguni. Wewe ambaye ulikuwa unakiri maneno hayo maovu, utaisogelea nguzo na kuanza kusoma kila kitu kilichoandikwa kwenye karatasi hiyo. Utakapokuwa ukisoma, utakuwa unaitikia na kusema, ndiyo, mimi ni mtu muovu kabisa. Ona mambo niliyoyafanya, ninatisha kwa kweli. Sijui kwa nini Mungu ameniruhusu niishi miaka yote hii. Sikustahili kabisa kuishi. Nilitakiwa nife mapema. Sijui mimi ni mtu wa namna gani. Ikifika sehemu hiyo ambayo ulisahau kutaja uovu wako, utasema, ha, nilisahau kusema kitu hapa. Utaenda kwa malaika huyo na kumwambia, Baba, kuna kitu nilikisahau, nataka kusema. Hatimaye utamaliza kusoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Malaika atapunga mkono wake na karatasi litapotea. Baada ya karatasi hiyo kupotea, utaanza kuongea tena uovu wako wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama kuna kitu ulikisahau, Utajikuta umekumbuka na kuunganisha katika maelezo yako. Ukishamaliza, malaika ataangalia katika kompyuta, atapunga mkono wake na karatasi litatoka na kujibandika tena katika nguzo. Malaika ataangalia juu tena. Utaendelea kuanza kusoma tena. Utasoma mpaka mwisho. Baada ya kumaliza utasema, ni kweli kabisa, haya ndiyo mambo maovu niliyoyafanya wakati nilipokuwa nikiishi duniani. Malaika hatazungumza kitu. Utasikia sauti toka juu mbinguni. Kwa matendo yote maovu uliyoyafanya ulipokuwa duniani, jihukumu mwenyewe sehemu ya kwenda. Malaika ataangalia juu mbinguni. Utasema, hiyo ndiyo njia ya kwenda mbinguni? No, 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 no. Sistahili kabisa kwenda mbinguni. Utaangalia upande mwingine na kusema, eh. Utamfuata malaika na kumwambia, Bwana, hii ndiyo njia ninayotakiwa kupita, njia ya kwenda Jehanamu. Mara baada tu ya kutamka maneno hayo, utasikia sauti ya hukumu ikisema, ondoka. Ukumbi wa mapenzi. Nilipofika katika ukumbi wa hukumu ya Mungu juu ya mapenzi, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya mapenzi na kutamani au uchu wa mapenzi. Mtu mwingine anakuwa na uchu wa mapenzi halafu anamwambia mtu na kupenda. Hayo si mapenzi, ni uchu. Mapenzi tunayozungumzia hapa ni mapenzi ya kimungu, mapenzi matakatifu. Kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 katika Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kitabu cha Yohana ile sura ya 13 mstari wa 34 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile ninavyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Katika ukumbi huu, mtu yeyote anayeingia kwenye hukumu na kama hakuwa na upendo kama ule wa Kristo, moja kwa moja mtu huyu anahukumiwa kwenda jehanamu. Yesu ni mfano wa upendo kwetu sote. Ni kweli ni kiongozi wetu. Tunatakiwa kufuata mfano wake. Tuombe. Bwana Yesu, nijalie neema ya kupenda kama wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu ya kutenganishwa. Katika ukumbi huu, zamu ya hukumu inapofika kwako, malaika atakupekua kuanzia kichwani hadi miguuni kwenye vidole. Kisha ataangalia screen. Kama ulipenda zaidi maisha ya kidunia, utaenda jehanamu. Unapoyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, unakuwa si mtu wa duniani tena. Huwezi kuishi kama watu wengine wa kidunia wanavyoishi. Kitabu cha Isaya ile sura ya 52 mstari wa 11 inasema, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Na kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 14 inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Katika eneo hili la hukumu nilimuona mtu mmoja tu aliyeambiwa endelea. Wengine wote waliokuwemo katika ukumbi huu walikwenda jehanamu. Usifanye utani na kitu ninachokuambia sasa. Siku inakuja ambapo wote ambao mlikuwa mnajadiliana pamoja watakuacha. Utabaki peke yako. Watakupungia mkono siku ya mazishi yako. Kila mtu ataondoka akuache peke yako, na kisha utabaki peke yako. Ukumbi wa hukumu ya wakfu. Baada ya kutoka katika ukumbi wa kutenganishwa, niliingia katika ukumbi wa hukumu ya wakfu. Baada ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yako, unatakiwa baada ya hapo kuishi maisha ya wakfu kwa Mungu aliye hai. Katika ukumbi huu, watu wengi wanakwenda jehanamu Kwa sababu ya watu wanaopenda maisha mepesi mepesi. Wakristo wengi hawatumii muda wao kusoma hata neno la Mungu. Utakapofika mahali hapa utajionea mwenyewe, kwa sababu ipo siku lazima utakuja mahali hapa. Kitabu cha Warumi ile sura 12 mstari wa kwanza katika Biblia inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Ukumbi wa hukumu ya kujitoa sadaka. Hebu kumbuka jinsi Yesu alivyokuwa akisulubiwa msalabani, jinsi alivyokuwa akilia wakati wakimpigilia misumari. Fikiria ni sadaka kubwa kiasi gani alijitoa kwa Mungu. Yeye mwenyewe ndiye aliyejitoa kuwa sadaka pale msalabani. Kama unataka kuingia mbinguni, ni lazima ujitoe kuwa sadaka ili upate mbingu unayoitamani. Kwa kuwa mtu anatamani kuingia mbinguni, lakini je, uko tayari kujitoa kuwa sadaka? Katika ukumbi huu watu walioambiwa endelea hawakuwa zaidi ya watu watatu, japo watu walikuwa wamejaa ukumbini. Hukumu iliyokuwa imetawala ilikuwa ondoka. Hii yote ni kwa sababu watu hawakujitoa sadaka kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ukumbi wa hukumu ya kuokoa roho za watu. Baada ya kupita katika kumbi za hukumu zote hapo juu, hatimaye nikaingia katika ukumbi wa hukumu ya kuokoa roho za watu. Wapendwa ndugu zangu, siku uliyookoka na kumpa Yesu Kristo maisha yako, kutoka muda ule uligeuka kuwa askari wa Yesu Kristo na kuokoa roho zinazopotea. Ukifika katika hukumu hii, hata kama ulikuwa umeokoka mwezi mmoja uliopita na haujaokoa hata roho moja, unakwenda jehanamu. Kwanza unajikuta unajilaumu wewe mwenyewe. Kama ukiweza kuokoa roho za watu 2000 kwa ajili ya Kristo, siku utakapokuja katika ukumbi huu, Bwana Yesu mwenyewe atakuja na gari la mbinguni pamoja na jeshi lake kuja kukupokea. Haujui zawadi ambayo utakuwa umeandaliwa rasmi iwapo utakuwa mshindi wa kuokoa roho za watu. Kitabu cha Danieli ile sura ya 12 mstari wa 3 katika Biblia inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Ndiyo maana niko tayari kwenda mahali popote wakati wowote ili kuokoa roho za watu. Nataka nitakaporudi kwa Bwana nikawe mshindi. Iwapo utaweza kupata roho ambazo zitatubu kiukweli kweli na kumgeukia Mungu, basi unapewa nyota. Kuna watu kule mbinguni kuanzia shingoni mpaka mguuni wamefunikwa na nyota kwa sababu ya kumshindia Kristo roho nyingi wakati walipokuwa duniani. Wakiwa wanapita nyota zao zinameremeta na kuvutia sana. Wapo wengine wana nyota moja inayong'aa kama mwanga wa tochi. Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba sitapewa nyota moja, bali nitamshindia Kristo roho nyingi iwezekanavyo kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, jitumeni katika kazi hii ya kuokoa roho za watu. Utakapofika katika geti la kuingilia mbinguni, utawakuta malaika wamejipanga kushoto na kulia, wakikusubiria kukupokea, na utakuwa unapita katikati yao. Watakuwa wameinamisha vichwa vyao chini kwa heshima. Fanyeni kazi ya kuokoa roho za watu kwa ajili ya utukufu wa Kristo Bwana wetu. Acha tuombe. Bwana Yesu, nisaidie kukushindia roho nyingi iwezekanavyo kwa kadri ya uwezo wangu. Naomba unipe nguvu, nipe neema na uwezo wa kutenda kazi hii kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukumbi wa hukumu ya kusimama imara na neno la Mungu. Wapo watu wengi sana ambao wanatumia neno la Mungu Kwa maana binafsi, malengo binafsi na dhamira binafsi. Wanatumia neno la Mungu ili kufikia makusudio yao binafsi. Iwapo mtu ataongea neno la Mungu kwa ukali ule ule uliowekwa ndani ya neno la Mungu, basi watu hawa hawawezi kufurahishwa, na hivyo wataondoa kile kipande cha neno ambalo halitakiwi, au wataondoa moyoni mwao na kuamini vile wanavyotaka wao wenyewe. Wanatamani kama ingewezekana wangeweza kufuta baadhi ya maneno katika Biblia ili kuweka maneno yao ili yaendane na tabia zao na mtazamo wao. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa kwanza hadi wa 25 inasema, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea mbele yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele zao kwa njia saba, nawe utatupwa huko na huko katika falme zote duniani. Wachungaji wengine wanapenda kutumia kitabu cha Malaki kuhubiria, ile Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Watahubiri na kuhubiri kuhusiana na fungu la 10, lakini hawazungumzii ile Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Emu tuipitie tuone inavyosema. Nami nitawakaribieni ili ni hukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Unapohubiri, hubiri neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Vitabu vyote kwenye Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, yote ni maneno ya Mungu. Lazima uyasimamie na kuyaishi kwa kadri neno lake linavyoelekeza. Kinyume cha hayo, utakapokuja katika ukumbi huu wa hukumu, utakachosikia ni sauti ya ondoka. Ninajiombea na kukuombea wewe kwamba usijisikie vibaya kuhubiri neno la Mungu kwa ukamilifu wake. Siku ukifika mahali hapa, usimame kwa ushindi. Amen. Ukumbi wa hukumu ya moyo mkamilifu. Katika ukumbi huu wa hukumu ya moyo mkamilifu, utakapoingia utaona alama ya moyo wa mwanadamu katika screen. Picha yako itaonekana kwenye screen, halafu moyo wako utatoka nje ya kifua chako. Kama kuna sehemu yoyote ya moyo wako ambayo haikuwa kamilifu, basi alama nyeusi itaonekana na sauti itakayosikika ni ondoka. Moyo wako ni lazima uwe mkamilifu, ni lazima uwe safi. Doa lolote lisiwemo ndani ya moyo wako. Ninakuombea kuanzia leo, Mungu ausafishe moyo wako kwa damu ya Yesu Kristo na ubadilishe kuwa moyo safi na mkamilifu katika jina lake. Amen. Ukumbi wa hukumu ya uaminifu. Sikuona mtu yeyote akiambiwa endelea katika ukumbi huu wa hukumu ya uaminifu wakati wote niliokuwepo hapo. Hebu fikiria, mke na mume wanaolala wote kitanda kimoja cha ndoa. Simu inapigwa usiku, unatoka kitandani kwa kunyata kwenda bafuni au chooni kusikiliza simu hiyo. Hiyo ndiyo sababu inayokufanya mara tu utakapofika katika ukumbi huu uambiwe ondoka. Wanaume, sikilizeni. Hiyo sababu inayokufanya umkataze mke wako asiguse simu yako ndiyo sababu itakayokufikisha jehanamu. Wewe sio mwaminifu. Ni lazima uwe mwaminifu kwa mume wako na hata kwa mke wako. Wapo watu wengine pia ambao si waaminifu hata katika fedha wanazozipata na kupeana kwa wenzao. Wanajaribu tu kujinufaisha na kupata mali nyingi na kujilundikia wao wenyewe, lakini pia hawana hata hofu kwa ajili ya wenzao. Wanataka wawe chini yao na kuwa ombaomba kwao na kuwategemea wao kwa kila kitu.
Ndugu zangu, utakapofika katika ukumbi huu, utakapoambiwa ondoka, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Ukumbi wa hukumu ya rehema. Iwapo wewe humuomba Mungu kila siku akupe rehema, lakini wewe mwenyewe huna huruma wala rehema kwa mtu, basi katika ukumbi huu wa rehema na huruma utakwenda moja kwa moja Jehanamu. Kama unataka Mungu akuhurumie na kukupa rehema zake, ni lazima na wewe pia uwe na huruma kwa watu wengine. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 7 inasema, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ukumbi huu, mchakato wa kupekuliwa dhambi uko sawa na ule wa mwanzo kabisa, ukumbi wa hukumu ya wokovu. Malaika atakupekua dhambi zako toka kichwani hadi vidoleni, kisha utaenda Jehanamu. Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuendelea, naomba unipe roho ya huruma ili nipate huruma yako na niweze kuwaonyesha watu wote huruma na rehema. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji na msikilizaji, tuishie hapo kwa leo. Lakini pia kwa mwendelezo wa ushuhuda huu na shuhuda nyingine nyingi na simulizi za kweli, usisite kutembelea na kututazama katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kama Promover TV, PROMOVER TV. Lakini pia kwa mawasiliano pamoja na ushauri na mambo mengine, unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari alama ya kujumlisha 255 766 294 335 ama alama ya kujumlisha 255 784 074462 au kwa alama ya kujumlisha 254 113 844 735. Hiyo ni nambari ya Kenya. Asante na tukutane katika sehemu inayofuata.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.